Fumua hayo mengine yaliyo na zege yamepanda hivi niangalie, nikaona liko nusu linasimama hapa. Nilipofumua kimlango cha huku hakikudondoka ili nikidondoshe lote. Kuteremka chini nikakuta kuna msumari wa hapa umeshikilia kwa kule juu, kwa ajili kale kamlango kakule hakatoki. Sasa ikabidi lazimu tena nipande, kuna mikanda humu imepigwa mpaka huku mpaka huku, nakwambia humu kwenda kule juu nikautoe ule. Nilipofika pale, nimepanda, nimefika juu, ninaanza kutoa, naona linayumba linafanya hivi, nikajua hapa sasa hatari. Basi nilipotoa tu kamlango nikaanza kuteremka kwa hili hili nashukia hili. Kufika hapa nikayumba, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini nikapigia huu mkoo kwenye mawe, na huu nimepigia chini unauma. Hili sasa ndio linashuka na kuja kunilalia. Sasa nitafanya hakuna. Nikasikia kuna sauti inaniambia sukuma, na ili kwa peke yako tu hata kunyanyua likianguka huwezi. Hapo hapo nimelala chali. Mungu alisaidia tu nikafanya hivi tu mkono nikaanguka huku hapa, mimi niko hapa, mimi nikalala hapa. Sasa aliyeniambia nisukume simuoni kwa sababu watu wako mbali, sehemu niliko peke yangu.
Amina.
Kuja kutoka naona mkono unauma hapa nauma. Nilipokuja kusikia nikasema ile sauti haikuwa ya binadamu, ilikuwa ya Mungu, kwa sababu lile huwezi ukalisukuma kwa mkono mmoja likaenda likalala pembeni. Kulala chini tu kunyanyua lisimame, labda muwe wawili. Mungu ni mwema sana.
Amina.
Sifa. Hebu mshangilie Bwana tena kwa makofi na vigelegele. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu mwingine. Amina, karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi sina mengi, namshukuru Mungu pumzi hii. Mimi ni nani? Ni mzima, na leo mtaa wetu kule nasikia mwingine sijui nyumba imedondoka, mimi kanyumba kangu kabovu, lakini namwamini Jehova nitafuka tu. Mungu hajawahi niacha nijisumbukie. Namshukuru Mungu kunivusa mpaka leo inapumua. Familia yangu na leo haiko vizuri, maana sijasikia simu. Namshukuru sana Mungu kwa uzima, yani ananipigania kila itwapo leo. Nikikaa Jehova yupo, sina chochote. Mungu anainua watu, nashangaa naitwa tu, njoo bwana pate ulaji. Jamani, Mungu wa mahali hapa, kila mtu asimame kwa Mungu wake, simwangalie fulani, sio najifagilia mimi, yani hamna mwaka, yani nikikaaga tu tashangaa, si bwana njoo. Saa zingine wananiletea, niko tu nimekaa, lakini wanasema asante Jehova, mimi ni nani? Mimi ni mtakatifu. Lingine namshukuru sana Mungu. Mimi mama yangu alikufa bado ni mdogo sana, hata sura yake sikujua. Mimi nikazaa watoto 8, watano wameenda mbele za haki, nimebakiwa na watoto watatu, wajukuu nao kijiji 25 na tutukuu tuwili. Mimi ni nani? Ni mtakatifu? Hapana. Namshukuru Mungu sana, watumishi hawa naona Mungu alikuwa na makusudi, maana nilisura mjini hapa kwenda kubatizwa kwenye maji mengi au tu wa kutangatanga kuzimu. Kaka, nikitingwa wanasema Jehova, we uko wapi? Nataka niatamie. Sina mengi ya kusema, namshukuru Mungu, watumishi wa Mungu, Mungu awatamie.
Amina.
Amina, makofi na vigelegele kwa Bwana. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwingine tusimwache. Amina, karibu mama.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Hebu acheni stress hapa. Mnawaza waza, mnawaza nini? Mnawaza mtayaweza? Hamwezi, mwacheni Yesu. Haleluya.
Amina.
Hey, haleluya.
Amina.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kama siku ngapi hivi, ukweli changamoto ni mtaji. Haleluya.
Amina.
Nilikuwa na changamoto lakini Mungu nimemuona amenisaidia. Yaani nilifika mpaka nikawa naona wivu hata watu wanaotembea. Lakini mtu hawezi kujua kama nina changamoto kiasi gani. Ilikuwa sijui ilikuwa siku gani hivi.
Maana huwa sikubali kushindwa bila kujaribu. Nikachukua jembe langu nikapandisha mlimani, ilikuwa Alhamisi. Nikachimba chimba mashimo, lakini nikaona uwezo unakuwa mdogo, nikarudi. Nilivyorudi hapa, ukweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Ni Mungu tu. Ukweli kuishi hapa duniani ni Mungu tu. Kama sio Mungu, ukweli mwanadamu hawezi kukupa uzima wala hawezi kukuongeza siku. Ukweli siku ile nilimuona Mungu. Yaani mtu anaweza akaona kama nilifanya kitu, lakini nilikuwa nafanya tu kwa sababu ni mwanamke, inatakiwa nifanye, lakini nilikuwa sipo vizuri. Lakini Mungu katika hapo hapo nilipokuwa sipo vizuri, lakini nyuma yake kulikuwa kuna uzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka saa hizi nalitukuza jina la Bwana. Kwa hiyo jamani, ukweli ni kumng'ang'ania Mungu. Usipomng'ang'ania Mungu hakuna kitu kingine cha kuking'ang'ania. Mungu anabembeleza. Mungu anataka aone wewe unafanya nini. Anataka aone wewe imani yako unamwamini nani. Ukweli mimi namwamini Mungu. Yaani mimi mara mia bebi wangu mimi ni Yesu. Bebi wangu ni Yesu. Bebi wangu ni Yesu. Mwanadamu hajawahi kuwa bebi. Mwanadamu hajawahi kuwa bebi. Yaani mabinti mnajidanganya, my carpet mwanaume, mwanaume sio my carpet, my carpet Yesu. Hata ni wanaume mliooa, my carpet ni Yesu.
Amina.
Kwa sababu Yesu ni my carpet, akiona umechoka anakushika mkono, anakuambia nilipo mimi na we uwepo. Mwanaume atakwambia ulipo wewe uwepo, wakati anakukimbia tayari ameshafunuliwa mwingine. Mwanamke tayari umeshakufa, tayari ameshafunuliwa mwanaume mwingine. Ukweli nimemuona bebi wangu Yesu amenibembeleza, amenitia nguvu. Ninaposhindwa ananinyanyua, ananibembeleza. Ukweli bebi wangu nimemuona. Bebi wangu nimemuona. Kwa hiyo ninasema asante bebi wangu, kwa sababu nimeona akinitia nguvu, nimeona akifungua milango, nimeona akifanya njia pasipokuwa na njia, nimeona nikipita. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna Mungu kama huyu, hakuna Mungu kama huyu.
Amina.
Na ninajuta kwa nini nilichelewa kuokoka. Mateso niliyoyapata yote yale nisingekuwa nimeyaona.
Amina.
Nashukuru kwa wale watu wanaonisaidia, wanaonitegemeza wakati wa mateso. Mungu hatawaacha. Mungu hatawaacha. Juzi ninaambiwa niko Frelimo. Nikasema na mimi sitaenda Frelimo, wale watu wale wanaonisaidia mimi nao hawataenda Frelimo. Nikajua hii roho ya kwenda Frelimo kama sio mimi basi kuna mtu anatakiwa aende Frelimo. Nikakataa. Nikasema hataenda Frelimo.
Amina.
Kwa sababu Yesu yupo. Nikasema Mungu, naomba ufanye njia pasipokuwa na njia. Kama wewe umenionyesha, najua kuna mtu. Namshukuru Mungu, mtu mmoja akanambia, bwana, mimi usiku wa jana nilikuwa yani ghafla nilikuwa hali sio nzuri, nikajua kumbe ndio ile sauti niliambiwa niko Frelimo. Kwa hiyo nilikuwa naenda kumuuguza, nakataa na ninakataa kwa mamlaka kabisa katika jina la Yesu. Humu ndani hakuna mtu kurudishiwa tena Frelimo. Kama alienda Frelimo ilikuwa siku hiyo hiyo. Katika jina la Yesu nataka naachilia uzima juu yake, naachilia amani, naachilia faraja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna Mungu kama huyu. Maana kama mimi ameniwezesha, hata yule hataenda Frelimo tena. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Huyu Mungu, mshikeni Mungu.
Amina.
Msijali. Msijali jamani, majaribu ni mtaji.
Nimetoka ndani, shemasi amekuja sasa, nimetoka nje natetemeka. Namkuta shemasi nani katibu anashindwa kufungua mlango. Sisi tukamdhihaki tukasema, jamani, mtu wa mwenyeji kabisa unashindwa kufungua mlango. Anaingia anapiga magoti ati mama, mimi mwenzio kama hivi saa hizi mama, hivi mama, mimi nimepata ajali. Nikamwambia wa kuangalia yeye, nilikapona pale pale, nilipata nguvu, nikaanza kumhudumia. Nikasema ha, mwanangu, mimi nilikuwa naumwa kweli, lakini saa hizi baada ya wewe mimi ninakuhudumia wewe, mimi nimepona kabisa. Namshukuru Mungu kwa sababu namuona akiwa mzima. Namshukuru Mungu, namtukuza Mungu, lakini najua ilikuwa ni vita tu, lakini shetani ameshindwa. Mungu awabariki sana.
Amina, makofi kwa Bwana.